Nafasi ya kuendelea kupambana kusalia katika ligi kuu ya NBC, na uwanja wa Manungu Complex ndio uwanja ambao msimu huu kwa mara ya mwisho wanaotumia Mtibwa, na wanaopata nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa mwisho kwa Mtibwa katika uwanja huu ni Namungo kutokea Ruangwa mkoani Lindi. Ni Namungo ndio ambao wataamua uweje, ambao wapo kwenye nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hivyo kuanzia nafasi ya sita hakuna aliye salama na hakuna ambaye ana uhakika. Namungo wanahitaji alama ili waweze kujihakikishia zaidi kusalia katika ligi kuu, lakini dhidi ya Mtibwa chini ya kocha Zuberi Katwila. Wakati kwa upande wa Namungo Kevin Kongwe Sabato akicheza dhidi ya timu ambayo alikwisha itumikia kwa maana ya Mtibwa, lakini Abdallah Mwinyi Mkuu kutoka Singida ni mwamuzi wa kati akisaidiwa msimu uliopita akiwa na Ihefu. Mwinyi Zahera na timu yake ya nne katika ligi kuu ya NBC katika soka la Tanzania. Mpira unaanza na Kevin Kongwe anaupiga mrefu na kuutoa nje. Karihe Abdul Hilari anaika tena kwa Saif Karihe, anajaribu kumpunguza mwingine. Karihe ameingia kwenye eneo la hatari, ka cross. Hey. Lazimisha cross ndani ukinakataliwa na Erasto Edward Nyoni. Wanao tena bado Mtibwa. Jimson Mwanuke. Mwamuzi asema ni fair challenge, mpira uendelee. Kapama! Kataliwa na Erasto Edward Nyoni. Wanao tena bado Mtibwa. Jimson Mwanuke. Mwamuzi asema ni fair challenge, mpira uendelee. Kapama! Kona. Aliondoka nao Nasoro Kapama na akaona nafasi ya kupiga, akafanya hivyo. Nafasi Manyanya katika nafasi nzuri, mpira mzuri ambao uliwekwa na Kevin Kongwe Sabato akauzima kwenye deep freezer, lakini mpira wake wa mguu wa kushoto ukaenda nje. Mpira mzuri ambao uliwekwa na Kevin Kongwe Sabato akauzima kwenye deep freezer, lakini mpira wake wa mguu wa kushoto ukaenda nje na kuwa ni goal kick. Mosha Abdul Hilari Hassan Karihe lazimisha cross, Marungu bado wanastahili mkwaju wa penalty katika jaribio hili ambalo wanaamini ulichezwa kwa mkono. Jimson Mwanuke bado Erasto Nyoni anauparaza. Nixon Mosha anaweka cross kubwa ndani, imepita, anautoa nje. Mtibwa pasi yake aliyotaka kupiga kwa Oscar Masai haikufika, ikaishia kwa Kiduku. Kiduku anataka kufunga kimesimesi, mpira ukaishia katika mikono ya Toba Kutisha. Abdul Hassan Hilary amecheza Jonathan Nahimana. Haya, umenaswa. Kevin Kongwe Sabato, Manyanya anaucheza Toba Kutisha, anaendelea kuonesha uimara wake na ni kwa nini ametolewa katika timu ya vijana kuja kucheza kwenye sini ya timu. Aliutenga Kevin Kongwe na Manyanya akapiga kwa uwezo wake wote, lakini Toba Kutisha akawa imara. Dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza kwenye uwanja wa Manungu Complex Turiani. Omari Marungu ameutenga kwa nje, Awadhi anaunyaka top, ile ni Jonathan Nahimana. Jaribio la kwanza ambalo analifanya kwa mguu wake wa kulia Awadhi Salum Juma baada ya kuingia kutoa nafasi ya Nasoro Kapama. Alifunika kweli, lakini alipopiga mpira ndipo alipokuwapo mlinda mlango wa Namungo Jonathan Nahimana. Anaekewa tena Nixon Mosha, ananyonga krosi, Karihe anaunyaka tena. Anachoelewa yeye ni kwamba jukumu alilopewa langoni ni kuifanya Namungo kuwa salama. Hashim Manyanya anaunyaka Toba Kutisha. Kazi Saif Rashid Karihe, Karihe kwa Abdul Hassan Hilary anaunyaka. Lala mwenye mkuu akiendelea kutoa ufafanuzi kwa kile ambacho alikiamua. Ungetokea uamuzi ambao ungekuwa na faida zaidi kwao kwa hiki ambacho kilitokea hapa kwa mlinzi wao wakati Derek Mkombozi. Buzungu azimisha mpira moja ndani kwa Karihe. Saif Abdallah Rashid Karihe kwa mara nyingine tena aliupiga vizuri sana Omar Hamis Suleiman Buzungu, lakini akaupisha badala ya kubadili uelekeo. Saif Saidi Kazi, Abdul Hilari anacheza chini chini huko, nafasi nyingine Vitalis Mayanga anakwenda chini. Mwanuke Jimson Mwanuke anachezewa foul na kadi ya njano inatoka akionyeshwa James Mwashinga. Buzungu nje, goal kick linashindwa kuinufaisha Mtibwa, hii akaamua kupiga moja kwa moja. Masai kwa mpira moja mrefu huku sasa akitafutwa Juma Luizio Ndanda. Juma Luizio! Ha! Wapewe nini Mtibwa? Jimson Mwanuke, Vitalis Jimrod Mayanga. Vitalis Mayanga anajaribu kuingia tena, Vitalis Mayanga. Mwamuzi asema hakuna faulu ya hivyo. Abdul Hilary Hassan. Haya, Juma Luizio bado Awadhi. Jacob Masawe, Ibrahim Abdallah Mkoko anaicheza uzuri sana Toba Kali akiangalia kinachoendelea. Nafasi, oho! Vitalis Jimrod Mayanga. Vitalis Jimrod Mayanga anaupeleka mpira nje. Apewe nini? Nafasi adhimu kweli kweli ya Mtibwa kuandika goli. Juma Luizio, Kazi, Saidi Kazi kampira ndani huko. Foul. Saidi Kazi aliangalia na akaona alipokuwa George Chota, lakini miguu yake haikucheza mpira kabla ya kucheza mwili wa Emmanuel Asante. Naam, dakika 90 zinakamilika. Mtibwa Sugar 0 Namungo Football Club 0 mpaka wakati mwingine.